Ofisi ya Taifa ya Takwimu tupo katika maonyesho haya ya saba ya teknolojia ya madini kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi na kuonesha takwimu ambazo zinakusanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Ofisi ya Taifa ya Takwimu ndiyo yenye mamlaka ya kukusanya takwimu rasmi mbalimbali kwa ajili ya za matumizi ya serikali na pamoja na watu binafsi. Na katika banda letu hili ziko takwimu na mbalimbali ambazo tunazionyesha, na kimsingi hasa ni kuhamasisha na kuelimisha matumizi ya kidijitali katika kutumia hizi takwimu katika maamuzi mbalimbali kwa watunga sera kwenye ngazi ya kaya mpaka kwenye ngazi ya taifa. Na hapa zipo takwimu za sekta au nyanja mbalimbali, kwa mfano sekta ya afya, kuna takwimu za sekta zinazohusu sekta ya afya, zipo takwimu zinazohusu sekta ya uchumi, zipo takwimu zinazohusu elimu, zipo takwimu zinazohusu idadi ya watu na maeneo mbalimbali. Kama mfano vile tuna takwimu la pato la taifa, na katika shughuli hii ya uchimbaji wa madini nayo ina mchango mkubwa sana katika pato la taifa la nchi hii, na mpaka mwaka jana 2023 uchimbaji wa madini pekee umechangia asilimia 9 katika pato la taifa. Na kwa mkoa wa Geita kwa sasa hivi pato la mkoa limeweza kufika takriban bilioni 8 kwa mkoa wa Geita peke yake, na kiwango hicho kinachangia asilimia 4.6 katika pato la taifa la nchi hii. Kwa hiyo wananchi tunawakaribisha sana katika banda letu la Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Hapa mtapata maelezo kwa kina ya mbalimbali na kuhusu takwimu mbalimbali.
Tunatumia fursa hizi mbalimbali kuhamasisha matumizi ya takwimu katika kupanga na kufanya maamuzi. Bila takwimu huwezi ukafanya maamuzi sahihi, kuweka resources wapi, mahitaji ya watu kwa idadi ya watu, wapi kuna watu wengi, upeleke hospitali, upeleke shule. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na wadau mbalimbali ili wafanye maamuzi sahihi kwa ajili ya kupanga, kufanya tathmini ya programu zao za maendeleo na kwa ajili ya kuhakikisha maendeleo yanapatikana katika nyanja mbalimbali. Lakini pia tunatumia fursa hii kuambia wadau mbalimbali, sisi tunafanya tafiti mbalimbali, wewe kwenye sekta yako, uwe sekta binafsi, uwe serikali, tutumie sisi ili uweze kujua wapi una changamoto, wapi umefeli katika programu mbalimbali za sekta yako, ili kupima mpango mkakati katika sekta yako, iwe ya fedha, iwe ya uchumi, iwe mbalimbali. Mtembelee banda letu mpate elimu takwimu kwa maendeleo.